Sasa ndugu yangu hapo umeshika. Mtoto kama unavyomuona hapa hali yake sio nzuri. Labda nikuelezee kwa undani zaidi. Kwanza akaja hapa akiwa yupo kwenye hali mbaya, kalewa. Alafu kapata ajali mbaya sana. Na msaada mkubwa ambao anahitaji hiyo sasa hivi ni damu. Sababu kapungukiwa damu nyingi sana. Yaani amechelewa kuja hospitali hapa. Kwa hiyo kamwaga damu nyingi sana.
Kwa hiyo ni watu wangapi? Kwa sababu kama mimi kutoa damu mimi nipo tayari.
Upo tayari?
Mimi nipo tayari, naweza nachangia damu, nipo tayari.
Basi tafuta ndugu yake mwingine yoyote. Hawezi kosa ndugu huyu.
Ila sasa dokta, huyu bwana huyu kuhusu swala la ndugu ni kipengele, kwa sababu mimi mwenyewe sifahamu ndugu zake wako wapi. Sawa. Ila kipindi cha nyuma hapa alikuwa na mpenzi ambaye alikuwa wanaishi wote, ila kwa sasa wameachana. Huenda anaweza katusaidia tukapata ndugu zake.
Hasa mpaka muda huo kutafuta huyo mpenzi wake, atafuta ndugu zake. Mgonjwa yupo kwenye hali mbaya. Ongea naye mbele vyovyote vile itakavyowezekana. Huyo mgonjwa apone. Mambo ya ugomvi nini yataisha baadaye. Sawa. Kwanza tuokoe maisha ya mtu. Uhai ni muhimu kuliko mahusiano. Sawa ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa.
Tuokoe maisha ya binadamu kwanza.
Basi sawa dokta, ngoja nifanye hivyo.
Subiri jibu yako.
Mzima. Yaani shemeji bora nimekuona. Naomba kwanza tuongee. Shemeji, nimekuita hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Jambo nilokuitia ni kuhusu Hansi.
Habari za Hansi sitaki kuzisikia kabisa.
Sikiliza sasa shemeji. Kama hizo habari za Hansi hutaki kuzisikia, ila kwa hili naomba unisikilize. Hansi yuko katika hali mbaya sana. Na daktari ananiambia zinahitajika chupa 2. Kwa hiyo hebu ukubali kwanza kutoa damu kwa hili ili tumsaidie asije akapoteza maisha, kwa sababu yuko katika hali mbaya sana. Tunaelewana shemeji yangu? Hebu naomba ulipokee kwanza hili.
Haya, sawa.
Kwa basi naona daktari atakuwa yuko humu bado hajatoka, basi tungeenda.
Haya.
Leo nimekuona hospitali. Tena umemtolea mgonjwa damu. Labda nikuulize. Unahusiana na yule mgonjwa? Nani yako?
Nilishakuambia kama niliwahi kuaga na mtu naishi naye.
Nakumbuka ndio.
Ndio yule pale.
Kwa bado una mahusiano naye?
Mimi nimeenda tu kumtolea damu pale kama msaada, kumsaidia bure mtoto watu asije akafa. Sio kama nampenda.
Yaani unatoa damu unampa mpenzi wako wa zamani ambaye ni ex wako, afu unasema eti si umpendi. Kwa hiyo bado una mahusiano naye?
Hapana.
Hapana. Sasa kilichokupelekea wewe mpaka umtolee damu ni nini?
Yaani nimefanya tu kama msaada, alikuwa na uhitaji. Hata kama angekuwa si yeye, ningefanya kwa mtu mwingine.
Msaada. Msaada. Sawa, hana ndugu? Hana mama, hana baba, hana kaka, hana dada. Eh? Naongea na wewe.
Mimi simpendi. Nishakwambia simpendi. Nimeenda tu kumpa kama msaada.
Sawa. Haina shida. Nishakuelewa. Sikia. Mleta huyo. Nataka nikaone.
Sawa.
Sasa hivi. Alafu sikia. Kesho mimi na wewe hospitali. Nataka nijue yule mgonjwa una mahusiano naye au hauna mahusiano naye.
Nimekuelewa. Basi. Mimi sikupendi. Sijawahi kukupenda. Yaani nakuona unapata shida, unalewa, unapata miajali, yote kwa sababu ya kunifikiria mimi. Sikupendi. Nimekusahau. Sasa hivi nimeamua kuendelea na maisha yangu. Yaani in short sijawahi kukupenda. Yaani kama tulikuwa tunaishi zamani basi nilikuwa nakuvumilia tu. Kwa hiyo unaweza kuendelea na maisha yako. Usinifikirie, sikupendi na sitakuja kukupenda kamwe.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ah, ona. Ah. Ulisema tutafika mwisho, penzi halina ukingo, kitatutenganisha tu kifo. Leo wazi wazi unanikata hadharani, life jina la mpenzi, tuishi kama majirani. Hata huwazi wazi mangapi tulifanya kipenzi, utakuwa mwanga maishani, kama hutoniacha gizani. Roho na nafsi vinalalama, ubongo auachi kukusahau moyo bado una dhahama na yangu akili kabisa unaichanganya. Maumivu, maumivu, maumivu juu ya maumivu.